Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fidelia Kapemba na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Namshuhudia mtoto wangu huyo hapa. Ni huyu mtoto wangu nilivyochukua kadi yake ya partnership ya wazaliwa wa kwanza. Alikuwa shuleni, anasema kule shuleni kuna project wanatakiwa wafanye, lakini kila wakimwambia mwalimu alikuwa atilii maanani. Nilivyochukua ile kadi nikarudi nyumbani tukaomba. Kesho yake nikampigia mwalimu, mwalimu, kuna project mtoto ameniambia kwamba wanatakiwa wafanye, inakuwaje? Akasema baada ya kunipigia simu nimeona nimeanza kuwa na msukumo wa kufanya hiyo kazi, lakini nimeiandaa mwaka mzima, iko kwenye draw.
Mwaka mzima ilikuwa ifanyiki.
Anasema kwa sababu yeye walikuwa wakifanya kazi hiyo ndani ya miaka 9, hajawahi kufanikiwa hata kuvuka mkoa mmoja. Hata kuvuka mkoa wake kwenda hata kwenye mashindano ya mbele. Lakini baada ya hapo akaanza hiyo process ya kuendelea na hiyo project. Akasema mtoto wake amechaguliwa kati ya wanafunzi darasani, yeye ataenda kufanya hiyo project. Na kweli wakaenda wakafanya hiyo project. Walivyofanya hiyo project katika shule 360, kati shule 16 zilizochaguliwa na shule yao ikiwemo.
Ikawemo.
Ikawemo.
Hiyo ni kupitia kadi ya partnership ya mzaliwa wa kwanza.
Kupitia kadi ya partnership ya mzaliwa wa kwanza.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Baada ya hapo nikaendelea kuwa nafanya maombi, najiungamanisha na madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo. Kutoka hapo katika hizo shule 16 wakaendelea kukaa waletewi majibu. Nikamwambia mimi nina mahakama ambako najua nikipeleka maombi yangu yote yatajibiwa. Nikawa naendelea kuwasiliana na mwalimu. Nilivyochukua kadi ya msingi tu kugusa ile kadi ya msingi ndio nilivyoichukua, nikawa nimekuja hapa nikaichukua kwa shilingi 10,000.
Ujenzi wa msingi.
Lakini nikaenda nyumbani nikaanza kujitafakari, mimi naomba kitu kikubwa cha mamilioni, kwa sababu nilikuwa na lengo langu kwamba mtoto wangu apate ufadhili kupitia kitu chochote, lakini ambacho hakiko cha masharti, yani kwamba sio mtu binafsi.
Sawa, sasa kwa umechukua ile kadi ya msingi.
Sasa nilivyochukua kadi ya partnership, nikaona ninachokiomba ni kikubwa, ikabidi niongeze, niende nikachukue hela nyingine nije niongezee nipate ile kadi, yani niendelee kuilipia. Baada ya hapo mwalimu akanipigia simu mwisho wa mwezi uliopita, akasema inabidi umwandae mtoto maana shule yetu imechaguliwa kwenda kushindana kitaifa. Itafanyikiwa Serena Hoteli, watakaa kule ndani ya siku 4, ndipo shindano litakapokuwa linafanyikia. Kwa hiyo nikawa nimemwandaa mtoto, ameenda kule. Kupitia hapo mtoto ameibuka kidedea kitaifa, anaenda kuwakilisha Tanzania
Kitaifa kabisa. Wewe kwa nini bado umekaa chini kwenye kiti? Hebu nyanyuka, chapa tena mikono mikubwa, ongeza tena vigelegele vya kutosha, sema tena amina kubwa. Kainuka, kainuliwa kitaifa, kafaulu vizuri.
Ndio wameibuka kidedea nikiwa na mwenzake, wanawakilisha shule yao ya Kibageozi, wanaenda kuwakilisha nchi Tanzania, Afrika Kusini. Lakini hapo hapo
Ngoja, unaenda spidi, wanaenda
wanaenda kuwakilisha nchi ya Tanzania, Afrika Kusini, kwa sababu hilo
Yaani kadi tu ya mzaliwa wa kwanza imefumua mambo. Leo mtoto anaenda nje ya nchi kuwakilisha taifa. Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito na vigelegele vikubwa. Yaani amechaguliwa wawili tu aenda kuwakilisha taifa Afrika Kusini.
waenda kuwakilisha taifa, wanakuwa wanne, lakini zinachaguliwa shule mbili, lakini wao ndo wameshinda kidedea kiasi kwamba wenyewe ndo wamechukua ile zawadi ambayo ni ya overall winners.
Na unaona kwenye TV pale, hebu angalia kwenye TV yako, hebu chapa tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Baada ya hapo zawadi zilizokuwa zinatolewa pale pale ni shilingi milioni 1.5 ambao walikuwa wanarudi nayo nyumbani kama zawadi yao, na hapo hapo wanapata ufadhili wa kusomeshwa mpaka atakapomaliza chuo kikuu.
Mpaka chuo kikuu. Kwa nini kigelegele chako? Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka tena kwenye kiti, tukuze Yesu kwa makofi na vigelegele vikubwa. Sema tena amina kubwa. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vya kutosha. Yaani tu ile kadi tu ya partnership, Yesu amefungua vitu vikubwa.
Ndio ile kadi ya partnership ambayo ni kile nilichokuwa nakiomba kwamba sihitaji msaada wa masharti, kwa sababu sisi wanawake tukipewa misaada ya masharti Hapo watu wazima wameshanielewa. Napenda kumshukuru sana Mungu. Naomba niache nafasi na mtoto wangu aongee kidogo.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi kwa kumbukumbu zangu nakumbuka kulikuwa
Unaitwa nani?
Naitwa Gloria Benatus Tibaijuka. Kwa kumbukumbu zangu nakumbuka kuna siku ilikuwa ni ibada ya wanafunzi, kwani alisema kwamba tutaweza na mtu atakayeweza kuongoza kitaifa atatoka mahali hapa.
Ngoja, manake ilikuwa ni ibada ya wanafunzi.
Ndio.
Kuhani akasema kwamba mtu atakayeweza kuongoza kitaifa atatoka ngomeni hapa hapa.
Ndio.
Ehe.
Sikuwa kwamba nilikuwa ni sielewi kwa sababu sikulibeba sana, lakini baada ya kuwa nimefanikiwa kuongoza taifa kisayansi, namshukuru Mungu nimeweza kulikumbuka hilo kwamba kuhani naye alisema kati yetu na mimi nimekuwa mmoja wapo.
Lolote linalotamkwa kutoka madhabahuni usilipuuzeni la kwako. Hebu nyanyua mikono, piga tena makofi mazito, sema tena amina nyingine kubwa. Ehe, hivi ni vyeti vya nini?
Hapa kuna cheti cha ushiriki huko Serena na pia kuna cheti cha scholarship education mpaka chuo kikuu.
Yaani mpaka chuo kikuu. Makofi tena mazito na vigelegele vya kutosha. Wamama mnapompunja Yesu vigelegele kunakuwa kuna shida. Wababa miruzi inatakiwa ni mikubwa, ongeza tena amina nzito. Kwa baada ya Yesu kufanya ndio umekumbuka sasa maneno ya Bwana leo atamka siku ya wanafunzi.
Yeah, nimekumbuka kabisa. Namshukuru sana Mungu wa Kuhani Musa kwa kuweza kunisaidia, kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati mamangu analiomba hilo sikuwa nimeliaminia sana, lakini namshukuru Mungu, si vigumu kuweza kulipata, lakini amenifanikisha nimeweza kupata.
Makofi tena mazito na vigelegele vya kutosha. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
Jamani, mngepiga mikono. Unajua wivu sio jambo zuri
kabisa kabisa.
Mungu anapofanya jambo kubwa kutuinulia mwanafunzi aliyeongoza kitaifa kutoka ngomeni, tena kwa masomo ya science.
Amen.
Na kupata scholarship ya kusoma mpaka chuo kikuu.
Amen.
Bila kulipa ada. Ninyi mnafahamu mikiki mikiki ya ada.
Amen.
Pamoja na mikopo na mambo mengine.
Amina.
Lakini sasa Yesu amemsafishia njia.
Amen.
Akusafishie na wewe na watoto wako uende huko huko ambako milango imefunguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amina.
Na Yesu akufiche binti, uweze kufanya makubwa zaidi huko unakoelekea.
Yes.